Tumekutana leo hapa nchi ya Zambia kwa ajili ya kikao maalum cha pande mbili kati ya Tanzania na Zambia. Madhumuni ya kikao hichi tulikuwa tunajadili njia mbalimbali, tunajadili biashara ndogo kwa maana ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo waliopo katika mpaka wetu huu wa Tanzania na Zambia, ili kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara waweze kufanya shughuli zao za biashara katika mazingira mazuri. Katika mkutano wetu huu wa leo ambao ulianza toka tarehe 8 mwezi wa 10, ambapo wataalamu waliweza kukutana na kujadili, na leo hii kwa upande wa makatibu wakuu tumeweza kukutana na tumefikia maamuzi kwa pande zote mbili kukubaliana. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo tulizijadili na tukafikia makubaliano. Tuna baadhi ya bidhaa zipatazo 51 ambazo zitajumuisha katika orodha ya bidhaa ambazo zimewekwa katika utaratibu wa biashara ndogo ndogo ambazo zitakuwa zikishughulikiwa kwa pamoja katika kuwarahisishia wafanyabiashara wadogo kati ya nchi zetu hizi mbili za Zambia na Tanzania. Vile vile katika mkutano wetu wa leo tumefikia uamuzi na kukubaliana kwamba pande zote mbili, kwa maana upande wa Zambia uwe na dawati maalum la kuwasaidia wafanyabiashara wadogo, kuwapa elimu, kuwaelimisha bidhaa, kuwaelimisha dokumenti mbalimbali zinazohitajika kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa ujumla shughuli yetu imekwenda vizuri na tumeweza kukubaliana kwa ujumla pande zote mbili kati ya serikali ya Zambia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zambia Hichilema, Mheshimiwa Hichilema, kwa kuwezesha kuwasaidia wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara wadogo ni moja ya nguzo kubwa katika biashara katika nchi zetu zote mbili. Kuwawezesha wafanyabiashara wadogo ina maana tunaiwezesha nchi kuweza kupata kipato, tunawawezesha wananchi kuweza kujimudu.
Main focus was to look at modalities for implementing the simplified trade regime. This is an initiative that facilitates cross-border traders to make sure that the documents are made simple, the products don't go through an elaborate process of clearance, and that they have information that will help them to be able to trade effectively. So during our time, we were able to meet minds in terms of the products. We have a product list that has been agreed. In terms of the threshold of how much can be traded, we have a threshold of now $2,000. We also looked at the customs document that is simplified. We also discussed challenges that the cross-border traders face and possible solutions, which include making information available to these cross-border traders, putting very vivid signs where they can see what and where to get information through mounting of billboards, and also training so that they are able to know what processes they need to fulfill as they are trading.
Ilikuwa ni kufuatilia mkataba uliosainiwa mwaka 2017 kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo. Mpaka sasa tumefikia pahali pazuri ambapo sasa wafanyabiashara wadogo watakuwa na fursa ya kuuza bidhaa zao nchini Jamhuri ya Zambia. Lakini pia wafanyabiashara wadogo kutoka Jamhuri ya Zambia watakuwa na fursa ya kuuza bidhaa zao katika masoko ya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wadogo, hii ni fursa. Ni fursa kubwa katika kipindi hiki, katika mazao ya chakula, mazao mengine ya biashara za kawaida, waje wafanye biashara, wapeleke bidhaa Zambia waweze kunufaika, kwa sababu ni kwa maslahi ya taifa letu, na imekuwa ni maslahi, ni matakwa ya wakuu wa nchi zote mbili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Dr. Hakainde Hichilema. Wangependa kuona wafanyabiashara wote wananufaika, lakini pamoja na wafanyabiashara wadogo. Kwa Sababu nao wana mchango mkubwa katika kuletea taifa mapato.
Kutokana na nilivyokaa na kuangalia mazingira yalivyo, nimetambua kwamba itatusaidia sana na kuleta tija, kuleta mafanikio kwa pande zote mbili, sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa maana kabla ya hiki kitu kilipokuwa kifanyi kazi, wafanyabiashara wetu walikuwa wanashindwa hata kusonga mbele, walikuwa wanapata hasara, kupoteza bidhaa zao, kupoteza mitaji yao na wakati mwingine hata maisha pia. Lakini kwa mpango huu tulivyojifunza na kuufanyia kazi, kama utazingatiwa pande zote mbili, tutakuwa na manufaa makubwa sana. Hakutakuwa na hasara ya mali, hasara ya binadamu, na serikali itaikuza uchumi na wafanyabiashara wetu watasonga mbele, watakwenda kwa mafanikio kuliko ilivyokuwa kabla ya mpango huu.
What has happened here is actually a great milestone between the two countries of United Republic of Tanzania and Zambia. For their people, specifically the small-scale cross-border traders who are engaged into cross-border trade between Tanzania and Zambia, either through the Nakonde border or other borders that they may use. The signing agreement that has taken place on a simplified trade regime is a direct framework set up by the two governments in order to address the pride of the small traders. You may be aware also that in this association or in this sector, we have a lot of women as cross-border traders facing numerous challenges. And we feel that since they have the drive, the power and the appetite to trade and survive decently by themselves, there is need for our associations to engage governments and find better modalities that can be helping these traders for them to trade and survive.